Wa raundi ya kwanza tumekuwa tukifanya tafiti, tumefanya random surveys, ni tafiti za kisayansi, zina vigezo vya kisayansi. Baada ya raundi ya kwanza niliwaeleza tungepiga kura baada ya raundi ya kwanza Rais Magufuli angekuwa anapata zaidi ya 85%. Na tumefanya, kuna mchakato tumepata matokeo ya awali draft, na kipindi hiki pia tungepiga kura Alhamisi, leo ni Ijumaa, tungepiga kura Jumatano iliyopita, Rais Magufuli kwa nafasi ya urais angepata kura 89.5 ya kura zote. Kura zingepigwa siku ya Jumatano majuzi, angepata 89.5%. Na ni uchambuzi ambao tumekuwa tukiufanya kwa vigezo vya kisayansi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tulianza kwa barabara, lakini unafahamu chama kimeamua kuleta chopa. Kwa sasa hivi tuna helikopta ambayo pia inatumika na imeshaanza kutumika kwenda kwenye maeneo ya haraka na hasa maeneo ambayo lazima tuvuke maji na kwa urahisi. Tumeshapeleka chopa, ilimpeleka mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa Comrade Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipomaliza ukanda ule wa Mara, badala ya kwenda apite pale mgodi wa Mjerumani kule, akapanda chopa akaenda Ukerewe, akapiga kali Bwisya, akapiga kazi Ukerewe kwa kutumia chopa. Na wakati wote tuko na tutaitumia chopa pia kwa maeneo mengine, lakini mgombea kwa asilimia kubwa tutakuwa tunakwenda naye kwa barabara akionana na wapiga kura. Karibu.
Asante, mimi naitwa Henry, niko The Guardian. Swali langu liko related kidogo na jamaa hapa. Tumesha kampeni tumekuwa pamoja nadhani kwa mwezi mzima sasa. Mmeona, mmekuwa mkitazama na tumeona kwa hizi siku za mwisho mwisho hii awamu ya kwanza kumekuwa na kama mabadiliko, mmeleta chopa. Sasa huko tunakoenda, tunaenda kwenye last phases za kampeni, tutegemee other styles za kampeni, kwa maana kwa vile kama mlivyoleta chopa huko mbele, tutegemee kuona tena styles zingine.
Sasa unajua mbinu za medani hauzisemi hadharani. Ndio, tuna mbinu zingine za kutosha hizo. Hii saizi ni rashia rashia, umenielewa? Rashia rashia, bado ni rashia rashia. Tuna siku 15 za mwisho. Kama tungekuwa katika uwanja wa vita kule, kuna mbinu za medani halali kabisa katika wigo wa kisiasa. Kuna mambo kwa mfano ninyi hamyajui kuhusu wagombea hawa upinzani, wana mambo ya kutisha maovu, na sisi tumesema wao si wajanja. Tunasubiri ile inaitwa countdown, tunapiga moja leo, wanakaa chini. Tunasubiri siku mbili tena, tunatelemsha nyingine. Yaani mpaka ninapozungumza hizi, mimi sikuwahi kuamini kuna watu waovu kama hawa watu. Tumesema tusiwaambie saa hizi. Si mnataka tufanye mchezo wa namna hii. Tunasubiri ile ngoma, ile ngoma inaanza 23, 24, 25, 26, 27. Nitaongea na nyinyi tena. Yako mambo tukisema hapa ni aibu. Na wao wanataka wabaki sasa na kimuhemuhe. Pole pole, hata hana kuna kitu gani wanajua? Jamani, hebu mjiangalie. Kwa mfano juzi tunakaa tumetizama, wanazungumza zungumza hivi, wanazungumza zungumza. Kwa mfano kwenye wao wenyewe wabunge wale, wao wenyewe kuna watu wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Wagombea ubunge wa chama cha Mbowe wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Sasa juzi kwenye mazungumzo yao wanaambiana umuhimu wa kuhamasishana kwenda kulinda kura kinyume na sheria. Hili neno nalitamka, Mbowe analijua na wagombea ubunge wake. Abishe, mimi sitawaletea ushahidi. Lakini leo kwenye mazungumzo yao nitakuwa pamoja nao. Unanielewa vizuri? Yaani leo kwenye mazungumzo yao yale nitakuwa pamoja nao. Yaani zile pointi wanatoa nitakuwa pamoja nao. Lakini moja wamelizungumza juzi, wanasema kwamba yule jamaa yule anaitwa nani yule Kigaila anasema lazima mkalinde kura kwa namna yoyote na muhamasishe wote wakalinde kura. Nauliza, nchi hii hivi tunajilindaga wenyewe? Hivi nchi hii vyama vya siasa huwa vinalinda kura zake? Ilianza lini? CCM tuamshe vijana wetu wote wakalinde kura pale. Haya na vyama hivi mpeche mpeche nao wakapeleka watu wao pale. Tutakuwa tuna taifa hapa lina amani.
Yule Kigaila ndio yuko mstari wa mbele abishe, ila leo tutakuwa pamoja nao tena katika mazungumzo yao yale. Sasa mengine ninasubiri countdown ile 7 days countdown, bomu tutazishusha Watanzania kama watawaspare ni tarehe 28 watakosa kura zote.